Umeona hiyo?
Kubwa kupata tuzo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, shukuru benchi la ufundi kwa
Huku uko mbali sana, huko kule, huku nao yuko mbali. Sababu maji inakaje?
wangu ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, kwa ilibidi nguvu zaidi. Kama unaona matokeo tumepata dakika za mwisho na tumeamka dakika za mwisho na washabiki wetu wametupa nguvu nzuri ya wasee kupambana. Nashukuru kwa kweli.
Baada ya kutajwa kama mchezaji bora wa mchezo nilikuona ukishangilia. Ulikuwa unatarajia hilo?
Hamna, sikuwa staraji.
Imetokea.
Imetokea tu.
Bado mechi mbili za hatua ya makundi, Madagascar, lakini kuna Afrika ya Kati. Unaitazamaje michezo hiyo?
Kwanza michezo tunasema ni migumu, tutaendelea kupambana hatua kwa hatua.
Na mashindano yenyewe kwako binafsi kama mchezaji, unataka kufanya nini?
Na kusema ukweli tuna deni na Watanzania. Na deni kubwa na Watanzania. Ukiangalia sasa hivi timu yetu alhamdulillah, lakini tuna deni bado.
Kocha alisema kwamba kwa sasa kikosi cha Taifa Stars ni bora pengine kuliko nyakati zote. Unakubaliana naye kwa kiasi gani?
Nikuulize wewe swali, wewe unakionaje?
Swali nimelielekeza kwako MUDATHIR.
Na mimi narejesha kwako, wewe unaonaje?
Kitu nataka kujua kwanza kutoka kwako.
Eh?
Nataka kujua kwanza kutoka kwako.
Kama kocha akasema mimi nani nikatae jamani? Na nyinyi wenyewe nawauliza hili swali narejesha kwenu, mnatuonaje jamani? Eh? Basi zidini kutushangilia jamani. Asanteni sana. Mkakati. Kwa sababu tuna deni na mkakati. Kwa hiyo nyingine kuja Kagoma, na mpaka tunamaliza mashindano sasa tunachukua.
Alama 6 sasa hapa. Michuano ni wazi kwamba Tanzania tunaitafuta hatua inayofuata ili kuhakikisha kwamba mchezo wote tunaoshiriki hapa tunafanya vizuri.
Ni kweli asilimia nyingi kama tushakwenda, lakini sisi hatua kwa hatua, kwa sababu kuna kijambo chetu kusema kwa hiyo hatua kwa hatua tunaenda.
Unazungumzia vipi ujio wa mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwasapoti?
Tunawapenda sana na endelee kutusapoti, wanatupa nguvu sana. Kwa mke wangu na mwanangu. Asante, bye.